Kremlin imeonya Ukraine kwamba inacheza na moto. Maafisa wa Ukraine na Urusi wameripoti juu ya kuuliwa kwa afisa wa shughuli za usalama wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ambaye inafahamika kwa jina la Andriy Koroth. Shambulizi la bomu lililotegwa ndani ya gari limemuua afisa huyo wa usalama wa kinu kinachokaliwa na Urusi leo Ijumaa. Haya yanajiri huku Kremlin ikionya mamlaka ya Ukraine kwamba inacheza na moto mkubwa. Kiev imekuwa ikiwalenga watu kadha wa kadha mashuhuri inaowataja kama washirika na wasaliti kwa kufanya kazi na vikosi vya Urusi tangu Moscow ilipoivamia Februari mwaka 2022. Idara ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraine GUR imesema mlipuko wa bomu uliotegwa ndani ya gari umemuua Andriy Koroth ambaye ilimtaja kama mkuu wa usalama katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Lakini idara hiyo imemtaja Koroth kama mhalifu wa kivita ambaye alishirikiana kwa hiari na wavamizi wa Urusi na kwamba kuwa akitoa maelezo juu ya wafanyakazi wa kiwanda cha wanaopinga Ukraine na alishiriki katika ukandamizaji wa wafanyakazi wa mtambo huo. Aidha, walichapisha video ya ubora ya chini inaonyesha gari aina ya SUV nyeupe ikiendeshwa polepole kabla ya kulipuka na kuharibika vibaya na kutapakaza vipande vya gari hilo na moshi mkubwa. Mamlaka zinazoungwa mkono na Urusi katika kituo hicho cha nyuklia zililaani shambulio hilo na kusema Koroth aliuawa katika shambulio la kigaidi lililofanywa na serikali ya Kiev. Mkurugenzi aliyeteuliwa na Urusi amesema lazima adhabu kali zichukuliwe. Akizungumza na mwandishi wa habari, msemaji wa Kremlin Dmitry amesema wamewasiliana na mawakala wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya nyuklia IAEA. Kiev inaendelea kucheza na moto, na katika mawasiliano yetu na IAEA tumeliweka wazi tukio hili kwa wawakilishi wa umoja huo. Kwa sasa mawasiliano ya Grossi hayako katika mipango ya Putin. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine Heorhii amekanusha madai kwamba Ukraine inafanya mashambulizi katika au karibu na mmea wa nyuklia wa Zaporizhia.